Kwa leo tuko hapa viwanja vya polisi kwa maana ya kuja kutoa msaada kwa ajili ya askari walioko kwenye mazoezi ya kila siku. Nimewiwa kutoa msaada huu kwa sababu kama mnavyojua kauli mbiu ya askari polisi, wanatulinda sisi na mali zetu. Sasa nimeona ni vyema nikatoa kiasi kidogo cha mali zangu kuwapa polisi. Nimekuwa nikipita hapa nakuta mpaka jua la saa 7, saa 8 wanagaragara, wanafanya mazoezi makali mno, lakini hawana maji ya kunywa. Nikaona si vyema nikawaacha hivi hivi, bora niwashike mkono kwa hiki kidogo. Ni katoni 50 za maji ambazo ni sawa karibu na chupa 600. Kwa hiyo najua kwa siku mbili tatu hizi maji haya yatasogeza, watakata kiu. Binadamu anavyofanya mazoezi ana sweat, ile kusweat, ile jasho ni maji. Kwa hiyo lazima aongeze maji, na hawa ni maafisa, kwa hiyo wanatakiwa wanywe maji yaliyo safi na salama, sio maji yetu yale ya kila siku ya bombani. Kuzingatia wanafanya kazi ngumu sana, na sasa hivi tunakoelekea ni kipindi kigumu sana kwao, hawalali usiku na mchana. Kwa hiyo mimi nimeona nitoe hiki kidogo kwa maana ya kuwaunga mkono, wasikate tamaa na mazoezi wanayofanya kila siku ni moja ya motisha kwa askari wetu.
Anaweza kuona ni mdogo, lakini sio mdogo. Hata kama ingekuwa ni chupa moja, anaona jinsi askari wanavyofanya kazi usiku na mchana, mazoezi wanayoyafanya. Na mtu kama unafanya mazoezi inatakiwa ongeze maji, kwa sababu miili yetu ina 75% ya maji. Kwa hiyo anahitaji maji. Kwa hiyo mdau wetu, usisite kutupa msaada kama huu. Ni wachache ambao wanatoa hii, wengine wanavyo vingi, lakini kutoa msaada wenyewe inakuwa ni tabu. Kwa hiyo tunakuombea hapa ulipotoa hiki kiasi, Mungu akuongezee maradufu au mara 10,000 hiki ulichokitoa. Na napenda kutoa rai kwa wadau wengine waige mfano kama huu uliofanya wa uzalendo. Nashukuru sana.